Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei wakati wa mkutano wake na Rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Tehran ameitaja NATO kuwa ni chombo hatari na kumwambia Rais Vladimir Putin kwamba ikiwa hangechukua hatua huko Ukraine, upande mwingine ungechukua hatua na ingesababisha vita nchini kwake. Hapo jana Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Uturuki Tayyip Recep Erdogan wamekutana na Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu, katika safari yao mjini Tehran kushiriki katika mkutano wa pande tatu nchini Syria. Mkutano huo wa pande tatu ulioitwa Mkutano wa Astana ulifanyika Jumanne usiku mjini Tehran. Rais wa Urusi amekutana na Ayatollah Khamenei kwa mara ya tano wakati wa uongozi wake akiwa kama rais wa Urusi. Picha za mkutano hii miwili zinaonyesha kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu akimkaribisha kwa moyo mkunjufu Rais wa Urusi Vladimir Putin. Katika mkutano huu, Bwana Khamenei aliuzingatia ushirikiano wa muda mrefu kati ya Irani na Urusi kuwa una maslahi makubwa kwa nchi zote mbili, na akasema kwamba maelewano na mikataba ya pande hizo mbili katika eneo la mafuta na gesi lazima ifuate na kutekelezwa hadi mwisho. Saa chache kabla ya Bwana Putin kuwasili Tehran, Wizara ya Mafuta ya Irani ilitangaza kuwa Irani imetia saini uwekezaji mkubwa zaidi wa kigeni katika historia ya nchi hiyo na sekta ya mafuta kati ya Irani pamoja na Urusi. Mkataba huo kati ya kampuni ya kitaifa ya mafuta ya Iran na kampuni ya Gazprom ya Urusi una thamani ya takribani dola za Kimarekani bilioni 40 ambao ulitiwa saini na pande zote mbili. Bwana Khamenei alitaja Marekani kuwa ni ya uonevu na hila na ni mojawapo ya sababu za kuporomoka kwa Umoja wa Kisoviet wa zamani, na akasifu utawala wa Rais Vladimir Putin na kusema kuwa bila shaka Urusi imedumisha uhuru wake wakati Vladimir Putin akiwa madarakani. Katika mikutano yake ya awali alimwelezea Rais wa Urusi kuwa mwenye haiba shupavu na mtu wa maamuzi ya kuchukua hatua. Kiongozi huyo wa Jamhuri ya Kiislamu amethibitisha kwa uwazi shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine na kusema iwapo njia za kuelekea NATO ziko wazi, haijui mipaka yake, na kama isingezuiwa Ukraine ingeanzisha vita hivyo muda baadaye kwa kisingizio cha Crimea ambayo ilikuwa ya Ukraine na Urusi iliitoa peninsula hiyo ya Crimea baada ya vita ya mwaka 2014. Huku hayo yakiendelea, mtazamo wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine umebadilika na hauko tena tu mashariki mwa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, alisema mkakati wa Urusi ulikuwa umebadilika baada ya nchi za Magharibi kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu. Urusi sasa italazimika kusukuma vikosi vya Ukraine zaidi kutoka mstari wa mbele ili kuhakikisha usalama wake wenyewe, alieleza Sergei Lavrov. Tangu Urusi ianze uvamizi wake nchini Ukraine Februari mwaka huu, nchi za Magharibi zimeipatia Ukraine silaha zenye nguvu zaidi za kutumika katika ulinzi wake dhidi ya vikosi vya Urusi. Bwana Sergei Lavrov amesema kuwa hilo limelazimu Urusi kupanua malengo yake zaidi. Hatuwezi kuruhusu sehemu ya Ukraine inayodhibitiwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kumiliki silaha ambazo zingeweza kuwa tishio la moja kwa moja kwa eneo letu, Bwana Lavrov alisema katika mahojiano na Margarita Simonyan, mchambuzi mashuhuri kuhusiana na vita inayoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Jiografia ni tofauti sasa, alisema, akitaja mikoa ya kusini ya Kherson na Zaporizhzhia kama malengo ya hivi karibuni ya Urusi ambayo vikosi vya Moscow tayari vinadhibiti sehemu za mikoa yote miwili. Bwana Sergei Lavrov alirejelea haswa kuhusu mfumo wa roketi wa masafa marefu wa HIMARS uliotolewa hivi karibuni tu na Marekani kwa Ukraine ambao umeipa mafanikio makubwa Ukraine katika kupambana na jeshi la Urusi.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alielezea hatua za nchi za Magharibi katika kutoa silaha kwa Ukraine kama hasira isiyo na nguvu na hamu ya kufanya mambo kuwa mabaya zaidi nchini Ukraine. Upanuzi unaonekana wa malengo ya Urusi pia ulibainishwa siku ya Jumanne na msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, John Kirby, ambaye alisema Urusi tayari inapanga mipango ya kutoa maeneo makubwa ya ardhi nchini Ukraine. Bwana John Kirby alisema Urusi inaweka maafisa wasio halali wanaoiunga mkono Urusi kuendesha mikoa inayokaliwa kwa mabavu ya Ukraine. Utawala huu mpya unapanga kura za maoni za ndani juu ya kuwa sehemu ya Urusi, ambapo matokeo ya kura hizo yangetumiwa na Urusi kujaribu kudai kunyakua eneo la huru la Ukraine. Bwana John Kirby alisema. Crimea ilitwaliwa na Urusi mwaka 2014 baada ya kura ya maoni iliyoandaliwa kwa haraka iliyotazamwa kuwa haramu na jumuiya ya kimataifa, ambapo wapiga kura walichagua kujiunga na Urusi. Bwana Kirby alisema anafichua mipango ya Urusi ili ulimwengu ujue kwamba unyakuzi wowote unaodaiwa ni wa makusudi, kinyume na sheria na ni haramu. Na akaahidi kutakuwa na jibu la haraka kutoka kwa Marekani na washirika wake dhidi ya Urusi siku za hivi karibuni. Maeneo yaliyolengwa kunyakuliwa ni pamoja na Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk na Luhansk, alisema. Maeneo yale yale ambayo Bwana Lavrov anasema sasa ni malengo ya Urusi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.